BMG, pamoja daima.
Kwa majina naitwa Mwalimu Fajensi Rwebugisa ndiye Mkama, ndiye mkuu wa shule ya sekondari Central Buhongwa. Nimekuwa hapa tangia Septemba mwaka 2013. Kwa jumla shule yetu ina jumla ya wanafunzi 294 na shule yetu wanafunzi wote wanakaa bweni, hatuna mwanafunzi hata mmoja wa kutwa. Swala la muhimu sana ambalo naweza nikalisemea kwa siku ya leo ni kuhusu swala zima la usalama wa watoto wetu wa shule ya sekondari Central Buhongwa, na sana sana tukizingatia sasa kipindi hiki ambacho hizi athari za moto zinatokea mara kwa mara. Kwa ujumla tunachukua tahadhari kubwa kuhusu ajali za moto. Tumerekebisha mfumo mzima wa nyaya kwenye mabweni na tuna vizima moto fire extinguishers, na tuna ndoo kila bweni lina kila chumba kina ndoo zisizopungua 2 za mchanga. Na bahati nzuri zaidi shule yetu ina club ya fire, washatutembelea na tumeiunda. Na bahati nzuri kwa mwaka huu ambapo tuna wahitimu wetu wa kidato cha 4, kuna wale wanachama wa klabu hiyo ya fire watatunukiwa vyeti vyao kwa sababu walikuwa ni wanachama hai wa klabu hiyo ya fire. Kwa kweli kila bweni kama nilivyosema awali, pamoja na kuwa na ndoo za mchanga zisizopungua 2, vile vile kila chumba kina fire extinguishers ambayo kwa kweli haipungui kilo 9 sehemu za mabwenini. Lakini madarasani kila block ina fire extinguisher moja, alafu sehemu za administration block ina 3. Vile vile upande wa maabara tuna fire extinguishers ziko 3 vile vile. Kwa upande tunachukua tahadhari zote, sio kwamba ni sisi tu, shule yetu imezungukwa na jamii inayozunguka. Kwa hiyo vile vile hata wanajamii wanaotuzunguka na wenyewe tumejitahidi sana kuwapa elimu hiyo kuhusu majanga ya moto, kwa sababu yakitokea hapa kwa jirani, kwa sababu tumekabiliana nao, moto unaweza ukaruka ukaingia kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo na wenyewe kwa njia moja nyingine tumechukua hizi familia zinazozunguka shule yetu, tumepatia elimu hiyo ya namna ya kupambana na ajali za moto. Vile vile tumejijengea kama desturi, kila tunapokutana na wanafunzi mara 3 kwa wiki tunazingatia usalama wa mabweni. Wazazi watukabidhi watoto hawa ili tuwalee na tuwajenge kiimani, tuwajenge kiroho, tuwajenge kimwili. Sasa ikitokea kwamba watoto wa watu au watoto wetu kwa ujumla mali zao zimeungua na wenyewe wamepata athari mbalimbali ya kuunguliwa au na wenyewe kuungua, na hatimaye wakati mwingine hata vifo vinaweza kutokea. Kwa hiyo ndio maana tunachukua tahadhari hii ya moto kwa kwamba watoto wetu wanakaa katika mazingira safi na salama ya mali zao na wenyewe, ili wasipate matatizo ya moto yanayotokana na shoti za umeme au na mambo mengine kama hayo yanayojitokeza labda uharibifu wa kutoka watu nje na nini. Kwa hiyo kila kitu hicho tutakifanyia kazi kwa uangalifu mkubwa. Vile vile katika mbali na mabweni, madarasa, lakini hata maeneo yao vile vile ya wanakulia chakula tunachukua tahadhari vile vile. Na jambo ambalo nimejifunza na kuliona, tunaona kwamba moto unatokea hasa hasa wakati wa usiku, sio mchana. Sasa tumewekea sehemu ambazo in case ajali ya moto ikitokea, tunaonyesha maeneo maalum ambayo wanaweza wanakusanyika ili waanzie pale waanze kupambana na hiyo ajali ya moto. Vile vile kuna simu zetu ambazo watu zimi simu kama viongozi wa shule. Kwa hiyo ajali yote au tatizo lolote likitokea mbali na tatizo la moto, wanatupigia simu haraka na tutafika shuleni mara moja. Vile vile sio kwamba tuna hii shule sekondari Central Buhongwa, vile vile kuna eneo letu kule chini ambalo kuna shule yetu ya msingi English Medium.
Vile vile na wenyewe kule tumewajali kwa kuwekea vizima moto, na wenyewe vile vile wataalamu wamekuja wa fire au wale wa jeshi la zimamoto wamewapa hiyo elimu ya kupambana na moto. Kwa hiyo sasa hili sisi swala la ajali za moto tu kwa kweli imekuwa ni kama naweza kusema ni kama ajenda yetu ya kudumu. Ni ajenda yetu ya kudumu. Kama nilivyosema awali, angalau tunapokutana mara tatu kwa wiki tutazungumza swala la moto. Vifaa tumenunua, tumeviweka, na sasa hivi tuna mpango sasa na tumeshaagiza kununua vile vifaa vya smoke detectors. Tumeagiza angalau kila block tuwe na smoke detector angalau moja au mbili ambavyo zitatusaidia zaidi zaidi kudetect moto ili tuweze kukabili mapema kabla haujaleta madhara makubwa katika shule yetu. Pia watoto wetu tumewapa elimu. Hizi fire extinguishers mnazoziona hizi wanajua kuzitumia vizuri. Sio kwamba kwao ni mapambo tu, moto unaweza ukatokea ukaona unaona mtungi uko pale hujui namna ya kufanya. Hapana. Wamekuja hapa zimamoto, tumefanya demonstration hizo, umetumia namna ya kuzima, afu tumewafundisha, ndio inatusaidia zaidi. Hata huo mtungi wa fire extinguisher ukielekea ku expire, wenyewe wanatukumbusha kwamba mkuu wa shule au walezi wa mabweni au walezi wa mabweni ya kike na kiume na walimu wa mabweni vile vile wanatukumbusha kwamba mitungi hii ilifanyia service muda fulani, lakini kwa muda fulani huu inatakiwa kufanyia service. Kwa hiyo tunafanya hivyo ili mitungi yote ikae ikiwa iko full na ikae ikiwa ina uwezo wa kutumika hapo jambo na ni tukio la moto linapotokea. Kwa hiyo tunajitahidi kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha kwamba usalama wa watoto wetu, usalama wa mali zao, usalama wa majengo yetu yote iko vizuri sana. Kwa hiyo swala lote ya usalama yote tumeyazingatia.
Na mara kwa mara huwa tunakuja kutembelewa na maafisa wa zimamoto ambao huwa wanakuja kutoa mafunzo mbalimbali kwa jinsi gani ambapo moto ukitokea tufanye kitu gani, na pia jinsi ya kutumia vile vifaa ambavyo vinakuwepo kwa ajili ya kuzimia moto. Kwa mfano, ikitokea moto ambao mtu ameungua nguo ambazo amevaa, tunafundishwa ya kwamba mtu yule zile nguo azivue, na kama wewe mtu mwingine unaenda kumsaidia, unaenda kumfunika na blanketi, na sio kwa kutumia fire extinguisher moja kwa moja, kwa sababu ukitumia fire extinguisher itakuwa unamuumiza.
Tumejengewa elimu ya zimamoto ambayo mara nyingi jeshi la zimamoto linakuja kutufundisha jinsi gani ya kuzima moto. Vifaa vyote vipo hapa vinapatikana, ambavyo ikitokea ajali yoyote ya moto, ile elimu tuliyopewa inatusaidia sisi kuzima ule moto.
Na pia tumekumbushwa kama vile vifaa ambavyo tunakuwa tunatumia kule kwa ajili ya kuzimia moto vimewekwa kwenye kila dom, ili moto ukitokea hata mabwenini kule, hata iwe muda wowote, mwanafunzi yote ambaye atakuwepo atakuwa na uwezo wa kuzima moto ule.
BMG, pamoja daima.